ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بنور وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل الله يا حي يا قيوم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo tukiingia katika mauliduhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mazazi yake Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie, baada ya kumaliza masala yaliyokuwa yaambatana na ashabul fil. Mwenye kitabu Muhammadur Rasulullah cha Muhammad Ridha ameandika kuwa mauliduhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ilikuwa tarehe 20 August mwaka wa 570 miladi, yani 20 Augustus sana 570 miladia. Asema wulida an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam fi fajri yawm al-ithnain lithnatay asharata layla madat min rabi'il awwal. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizawa, ulida an-nabiyyu, alizawa mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, rehma na amani zimshukie yeye na ali zake, fi fajri yaum al-ithnain, katika alfajiri ya siku ya Jumatatu, bimaana kabla ya kuingia wakati wa alfajiri kwa kitambo kidogo, qubaila lithnatai asharata laila, kwa masiku 12 ambayo madhat, yalikuwa tayari yamepita, min Rabi'il Awwal, katika mwezi wa mfungo sita, bimaana ule usiku wa kuamkia mwezi 12. Kwa hivyo itakuwa yaliyopita ni masiku 12.
Katika mwezi wa Rabiul Awwal 30 Augustus sana 570, yani ilikuwa tarehe 30 20 katika mwezi wa Agosti mwaka wa 570 miladi. Akwambia wa ahlu makkata yazuruna mawdhi'a maulidihi fi hadha alwaqt, na watu wa Makka huenda wakitembelea ile sehemu aliozawa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sehemu maarufu ambayo katika sira imeelezwa na ni sehemu ambayo imepitia tarehe. Fi amil fil, katika mwaka wa ndovu. Tukizungumza amul fil, mwaka wa ndovu, tuelewa kwa sababu darasa iliyopita ilikuwa ni kueleza kuhusu kisa cha ashabul fil, ilikuwa vipi habari zao. Kwa hivyo mwaka ule uliopatikana tukio la ashabul fil ndio mwaka aliozawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wali 40 sana khalat min hukmi Kisra Anusharwan Khasru min Qubad bin Fairuz bimakkata. Yani baada ya kuelewa kwamba Mtume Muhammad alizaliwa alfajiri ya siku ya Jumatatu, masiku 12 ambayo yamepita katika mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 30 August mwaka wa 570 miladi, katika mwaka wa ndovu. Na kwa tarehe nyingine ama kwa mwaka mwingine ukitaka kuelewa, kulikuwa na mtawala wa Kisra ambaye akiitwa Anusharwan Khasru bin Qubad bin Fairuz. Toka kumalizika utawala wake huyo, baada ya kupita miaka 40 ndipo ilipopatikana mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bimakkata, bimaana Mtume Muhammad alizawa katika mji wa Makka. Fil makani almaruf, katika sehemu iliyokuwa yajulikana, katika sehemu ambayo ni maarufu kwa jina la Suqul Layl. Fil makani almaruf bi suqil layl, katika sehemu iliyokuwa yajulikana ama mtaa uliokuwa wajulikana kwa jina la Suqul Layl. Fi dari allati, katika nyumba ambayo sarat, ilikuja kuwa baada ya hapo, tudaa, ikiitwa bidari Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi, nyumba ya Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi, ambayo huyu Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi ni akhi al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, ndugu yake al-Hajjaj bin Yusuf. Yani ilikuja katika tarehe ikaenda ikaenda, akainunua huyu, akaichukua huyu, akaimiliki yule, mpaka ikaingia katika mikono ya Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi, ndugu yake al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi akaichukua nyumba hiyo na ikawa yaitwa kwamba ni nyumba yake, Daru Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi. Wa adkhala dhalika albayt fi ad-dari, na akaitia hiyo nyumba, yani nyumba hiyo aliozaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika milki yake ama katika haram ya Makka. Hatta akhrajatuhu al-Khayzaran Umm al-Hadi war-Rashid, walipokuja hawa watu wawili Al-Khayzaran, Umm al-Hadi na Ar-Rashid, hawa wakaichukua kwa Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi nyumba aliozaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Faja'alathu masjidan yusalla fihi, hawa wakaifanya ni msikiti huswaliwa ndani yake. Nyumba hiyo aliozawa ndani yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Kanat qabla dhalika, ilikuwa kabla ya kumilikiwa na Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi, ilikuwa ni nyumba ambayo ilishukia katika milki ya Aqil ibn Abi Talib. Aqil ibn Abi Talib ni mmoja katika watoto wa Abu Talib, bimaana ndugu yake Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib, kina Sayyidina Ali ibn Abi Talib, na mmoja katika ndugu alikuwa ni Sayyidina Aqil ibn Abi Talib, ambaye babake alikuwa akimpenda mno. Yani Abu Talib katika watoto wake alikuwa akiwapenda sana ni mwanawe, mtoto wake Aqil. Hata wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliketi yeye na Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, wakazungumza wakisema kwamba bwana, waona chaka kilivyoingia, yani ukame, kukavu, maisha magumu, na waona ami yetu huyu ama baba yetu ama babu yetu huyu, watoto walionao ni wengi hawa. Sasa wewe Abbas, angalia mmoja katika watoto umsaidie, na mimi Muhammad nimchukue mmoja, yani tumpunguzie ule mzigo. Wakamwendea Abu Talib, wakamwelezea. Abu Talib akawaambia, wachukueni munaowataka, yani katika hawa wanangu mnayemtaka mchukue. Muhammad mchukue unayemtaka, na Abbas mchukue unayemtaka, lakini msimguse Aqil. Aqil niachieni mwenyewe. Bimaana babake alikuwa akimpenda mno. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamchukua al-Imamu Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akaenda kumlea, na Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib akamchukua Sayyidina Jaafar. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib akawa atalelewa na Sayyidina al-Abbas. Sasa Aqil ibn Abi Talib, nyumba ile aliozao Bwana Mtume Muhammad, kabla ya kufika wakati wa kina Al-Hajjaj, ikaja kumilikiwa na ndugu yake nyumba ile Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi. Ile nyumba ilikwenda katika tarehe ikaingia katika mikono ya Sayyidina Aqil ibn Abi Talib. Wa nazala ala yadi Shafa Ummu Abdurrahman ibn Auf fahiya qabilatuhu. Yani Mtume Muhammad nazala, alishukia wakati alipozawa, ala yadi Shafa, katika mikono ya Sayyida Shafa Ummu Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, mamake Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Yani mamake Sayyidina Abdurrahman ibn Auf akiitwa Shifa ama Ash-Shafa, fahiya, yeye qabilatuhu, ndiye mpokezi wake Bwana Mtume Muhammad, yani aliyempokea Bwana Mtume Muhammad katika mazazi aliyekuwekwa wakati wa Sayyida Amina binti Wahab akijifungua akizaa, ni mamake Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Mamake Sayyidina Abdurrahman bin Auf asema, huyu mtoto alipoingia katika mikono yangu, lamma waqa'a Rasulullah fi yadi, Mtume alipozawa, alipoingia katika mikono yangu nimempokea, fastahalla, Mtume akachemua. Asema Ashifa, fasami'tu qailan yaqul, nikasikia mwenye kusema yuwasema, rahimakallahu au rahimaka rabbuk. Kasikia mtu asema lakini simuoni, Mungu akurahamu, ile yarhamukallah. Kasikia mtu mwambia rahimakallahu au rahimaka rabbuk. Hilo ni la kwanza. La pili, Sayyidina Rasulullah alipoingia katika mikono yangu alianguka chini na kaenda mpaka kwenye ardhi, akainama akasujudu, kisha akainua uso wake akatizama mbinguni na akainua kidole hivyo kutizama mbinguni. La pili, mtoto mwanzo kutoka katika matumbo ya mama, kizazi cha mama, mpokezi ndiye anayesema Ashifa. Sayyid Shafa aongeza la tatu akisema, mara kukaanza kukaingia nuru, mwangaza ambao Ashafa aliuona na Asayida Amina binti Wahab pia aliuona mwangaza kama huo, nuru kama hiyo. Itakuwa la ngapi? La tatu, eh?
La nne, Ashafa asema katika niliyoyaona baada ya kumpokea, nimeanza kumweka vizuri sasa na kumfutafuta na kumfunika funika nguo, mara nikaona giza limetanda na kushaarira wa kushaariratu an yasari, yani kwendo na zimbimbi. Sio kama tunajua kwendo na zimbimbi, yani kusimamwa na malaika ama kusisimuka kwa mwili. Sio kitu kijambo mwili umesimuka, sio kuingia giza na kushaarira, kusisimuka upande wangu wa kushoto. Kitizama mikononi mtoto simuoni. Fasami'tu qailan yaqul, nikasikia mwenye kusema yuwasema, aina dhahabta bi, umeenda naye wapi? Qala, akamjibu ila al-mashriq, nimekwenda naye upande wa mashariki. Kaketi mara ile hali ikarudi kama kawaida, nikampata mtoto yuko mikononi mwangu. Mara ukaanza tena giza na kushariratu an yamini, nikamkosa. Fasami'tu qailan yaqul, akasikia mwenye kusema yuwasema, aina dhahabta bi, umeenda naye wapi? Qala ila al-maghrib, nimekwenda naye upande wa magharibi. Yani Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, saata wiladatihi, pale alipozawa Mwenyezi Mungu alimtembeza ardhi mzima, yani mashariq al-ardhi wa magharibaha. Hii ni rihla ya Bwana Mtume Muhammad, rihla ardhiya. Ashifa asema falam yazal alhadithu ala bali, hizi habari hazikuacha kuwa katika mawazo yangu, yani kila nikikaa nikumbuka ile mambo yalivyotokea. Hatta bta'athahu Allah, mpaka Muhammad alipogonga miaka 40 na Mungu akamtumiliza. Fakuntu awwala nasi islama. Ashifa asema mimi ikawa ndio mtu wa kwanza kuingia katika Uislamu, yani katika watu mwanzo mwanzo kuukubali Uislamu. Ukisoma katika tarehe na Ashifa na ukienda kusoma habari zake, kwa nini akaingia upesi upesi katika Uislamu, utapata maelezo ni kama haya. Sasa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wanazala ala yadi Shifa Ummu Abdurrahman bin Auf fahiya qabilatuhu. Sayyid Shifa ndiye mpokezi wake Bwana Mtume Muhammad. Mtume alizawa rafi'an basarahu ila sama, hali ya kuwa amenyanyua macho yake kutizama mbinguni. Wadhi'an yadahu bil ardi, hali ya kuweka mikono yake katika ardhi. Wakanat ummuhu tuhadithu annaha lam tajid hina hamalat bihi ma tajiduhu alhawamil min thiqal wala waham wala ghair dhalik. Mamake Bwana Mtume Muhammad alikuwa akielezea akizungumza kwamba yeye hakuwahi kuhisi wala kupata, lam tajid hina hamalat bihi, toka alipobeba mimba ya Bwana Mtume Muhammad hakupata wala hakuhisi yale ambayo wayapata alhawamil kwenye mimba. Yapi yanayowapata wenye mimba? Min thiqalin, kutokana na uzito, wala wahamin, wala umito, wala ghairi dhalik, wala chochote katika yale yanayowapata wenye mimba. Sisi katika Uislamu alhamdulillah, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameelezwa na tumjua kwa kiasi tulivyosoma, kabla hakujaumbwa chochote katika dunia, kabla ya kubebwa mimba yake twamjua, kabla ya kuzawa twamjua alipozawa na siku alozawa na mwaka alozawa na sehemu aliyozawa, twamjua aliyempokea ni nani. Sasa mtu akija kwambia mambo hayajulikani, huyo bado hajamsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Alizaliwa siku ya Jumatatu usiku wa mwezi 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal katika mwaka wa Alfil, mwaka wa ndovu, ama miaka 40 iliyopita toka utawala wa Anushirwan kumalizika utawala wake, mtawala katika watawala wa Kisra, katika mtaa uliokuwa ujulikana kwa jina la Suqul Layl, katika nyumba hiyo ambayo ilipitia katika tarehe hiyo, ambayo nyumba ilikuja ikawa ya Aqil ibn Abi Talib, kisha ikaenda ikaingia katika mikono ya Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi, kisha ikaenda ikafanywa ni sehemu katika sehemu watu kwenda kutabaruku kuswali. Na wenyewe wenye tarehe wakuambia kwamba ukitaka kupapata pale alipozawa haswa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ile nyumba ukiingia Al-Kaaba huwa umeipatia mgongo. Ile nyumba iko pande hunu, Al-Kaaba iko huku. Kwa hivyo ile nyumba ukiingia kulingana na ule mlango pale ulipo, Al-Kaaba utakuwa umeipatia mgongo. Ukiingia ile nyumba ndani, utaenda upande wa kulia, kisha uende wa kulia, kisha kulia, hapo ndipo alipozaa Mtume. Yani al-yamin falyamin falyamin. Ilikwenda katika tarehe baada ya kutoka katika mikono ya hao waliopita katika mkhulafa, ikaja utawala wa Al Saudi, wakapabadilisha pale sehemu, ikafanywa ni sehemu katika jumla ya sehemu ya kutupwa taka, ikaenda ikafanywa jumla ya sehemu ya vyoo. Yani pale alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad, nyumba upande hunu ndio nyumba ya Asaida Khadija binti Khuwailid ilipokuwa iko. Ile nyumba ya Asaida Khadija binti Khuwailid mpaka leo imeshafanywa ni choo tayari, ni sehemu katika jumla ya vyoo vya haram. Yani hawakuthamini zile tarehe ambapo Qur'an yenyewe hutuambia utakipata sanduku fihi baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, sio tahmiluhu almalaika. Zile bakia zina athar katika tarehe muhimu sana, lakini hawakujua maana ya tarehe, ambapo wasokuwa Waislamu wajua ile valuation ambayo iko, ndio zikawekwa hizi museum hizi. Hata ukawa una jengo lako wewe unataka kuli renovate, mpaka uende wao wakupitishie tena wakupate masharti, kwa sababu ile tarehe isikosekane. Kwa hivyo ukiingia ikaenda ile nyumba ikabadilishwa ikafanywa sehemu ya taka, watu wakapiga kelele, mpaka sasa hivi imefanywa ni library, maktaba. Na ukifika pale waweza ukatumia lugha kwamba nataka kusoma, mimi ni katika wasomi, pengine na research fulani naifanya, bahthi fulani naifanya, watakuruhusu pengine utoe kibali kwamba mimi ni mwanafunzi ama mimi ni lecturer wa sehemu fulani, watakuruhusu uingie. Lakini ukiingia huwa tayari wako macho na wewe, huyu ni katika wale ama amekuja kusoma kweli. Sasa ukiingia tu basi alyamin falyamin falyamin, utaenda kulia kulia kulia, utapapata pale sehemu alipozawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walamma waladathu ummuhu alayhi salatu wasalam arsalat ila jaddihi, yani mamake alipomzaa Bwana Mtume Muhammad, baada ya kupita yote hayo, akampelekea salamu, yani akamtoa mfanyikazi wa Abu Talib, mfanyikazi cha Abdul Muttalib, akampelekea Sayyidina Rasulullah. Arsalat ila jaddihi wa kana yatufu bil baiti, alikuwa akitufu katika al-Kaaba tilka al-laila, usiku hono, yani babu yake Bwana Mtume Muhammad alikuwa akitufu katika al-Kaaba. Fajaa ilaiha, akamjia. Faqalat lahu, akamwambia ya Abal Harith. Tulisema kwamba babu yake Bwana Mtume Muhammad alikuwa akipatiwa kunia hiyo akiitwa Abul Harith. Akaambiwa wulida laka mauludun ajib, nyumbani kwako kumezawa mtoto wa maajabu. Fadha'ara, akababaika Abdul Muttalib. Waqala, akasema kumwambia yule aliyemwambia, alaysa basharan sawiya, mbona naambia ni mtoto wa maajabu, si binadamu kamili.
Faqalat, akamwambia naam, walakin alipozawa huyu mtoto sakata, alianguka chini sajidan, hali ya kuwa amesujudu. Thumma rafa'a rasahu, kisha akanyanyua kichwa chake, wa isbu'aihi ila sama, na kichwa chake kutizama mbinguni, yani isbu'aihi, vidole vyake, ila sama, kutizama mbinguni. Fa akhrajathu, yule baada ya kumalizia kwamba huyu kijana mwenyewe ninakuelezea ni huyo, akamfungulia nguo, kwa sababu mpale kwa pale alipozaa Mtume na Al-Kaaba mpale kwa pale, akamfungulia. Wa nadhara ilayhi, Abdul Muttalib akamtizama, wa akhadhahu, akamchukua, wa dakhala bihi al-Kaaba, akaingia naye ndani ya Al-Kaaba, wa awadhahu, akamlinda, bimaana akamlinda kwa Mungu na mabaya. Wadaa lahu, na akamuombea Mungu. Wenyewe kwambia baada ya kuingia naye katika Al-Kaaba akawazunguka naye akitufu ile Al-Kaaba akisema alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-ghulama tayyiba al-ardani u'idhuhu bilbayti dhil arkani hatta arahu baligha al-bunyani, mpaka mwisho wa bimaana mtu wa kwanza aliyemwimbia Mtume ni babu yake Sayyidina Abdul Muttalib. Namshukuru Mungu ambaye amenipa mtoto huyu ambaye ni mzuri, namlinda kwa nyumba hii yenye nguzo na mashari ya shetani ndio hiyo. Waawadhahu, akamlinda, wadaa lahu. Na hii ndio ilikuwa tabia ya watu wema, wakipata kizazi basi kile kizazi kwanza hukipatiliza kwa kukilinda. Tamam. Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Kisha rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Namlinda yeye na kizazi chake na mashaitani. Kwa hivyo Sayyidina Abdul Muttalib awadhahu, akamlinda Bwana Mtume Muhammad na mashaitani kwa Mungu, wadaa lahu, akamwombea. Thumma kharaja, kisha akatoka, wadafa'ahu ilaiha, akampatia yule alimleta. Wa huwa, na yeye Sayyidina Abdul Muttalib, alladhi, ndiye ambaye samahu Muhammada, aliyemwita jina hilo Muhammad. Kwa tofauti ya mapokezi kwamba aliyemwita jina hilo ni yeye Abdul Muttalib, ama aliyempatia jina hilo ni mamake moja kwa moja, ama itakuwa ni mamake Bwana Mtume Muhammad alimwambia Abdul Muttalib kwamba mimi kila usiku nikilala huja watu wakanielezea kwamba nina mimba ya mtu mkubwa, na wanipatie bishara kwamba utakapomzaa mwite Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Abdul Muttalib alipotoa jina hilo kumpatia Bwana Mtume kwa kumwita Muhammad, faqila, kukanenwa, akaambiwa kaifa samaita bihadha alism wa laysa li ahadin min abaika, mbona umemwita kwa jina hili na hakuna hata mmoja katika wazazi wako anayeitwa Muhammad? Yani ukifuata ni Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Murrata ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr, hakuna Muhammad mpaka kufika kwa Al-Khalil Ibrahim alayhi salam. Sasa mbona umemwita? Na tabia ni kwamba mtu atamwita mtoto wake jina pengine la ammi yake, jina la babu yake, hakadha. Sasa kaifa samaita bihadha alism wa laysa li ahadin min abaika, mbona umemwita kwa jina hili na hakuna yoyote katika wazazi wako aliyekuwa akiitwa jina hili? Faqal, akasema Abdul Muttalib, inni la arju an yahmidahu ahlul ardi kulluhum, mimi natarajia watamuhimidi huyo, watamshukuru, watamsifu watu wa ardhini wote, ndio mmemwita kwa jina la Muhammad. Na ndio Sayyidina Hassan ibn Thabit akasema katika shairi zake, Katika jumla ya shairi alizoziandika Sayyidina Hassan ama alizozitunga Sayyidina Hassan alizomwimbia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akisema washaqqa al-ilahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Mwenyezi Mungu alifanya ishtiqaq katika jina lake kumpatia mtume ili iwe ni moja katika njia ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad. Fadhul arshi mahmud, aliyoko mbinguni, aliyoko katika arshi, bimaana Mwenyezi Mungu katika jumla ya majina yake ni Mahmud. Majina ya Mwenyezi Mungu sahihi katika hadithi 99, lakini nitakupatia moja tu kuonesha kwamba si 99 peke yake. Inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, sawa. Lakini ukisoma pana majina katika 99 ni ya Mungu na hayako katika 99. Allahu ya Hannanu ya Mannanu, sio eh? Naam, naam. Allahu ya Hannanu ya Mannanu ya Haqqu ya Muqsitu ya Dayyanu tabarakat asma'uka alhisanu. Hakuna burhan ama hakuna katika Nabahani. Sasa ukisoma katika ile majina 99 hakuna burhan amaliko ha huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa الملك القدوس السلام المؤمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار. Iko burhan katika majina ya Mungu. Ukisoma katika Taurati na Injili na Qur'an utapata zaidi ya 1000. Na ndio Sayyidina Abu Bakar al-Adani katika kasda yake inayoanza na bismillah maulana ibtadaina wa nahmaduhu ala ni'mahu fina tawassalna bihi fi kulli amrin, kisha kisema wa bil asma'i ma waradat binassin wa ma fil ghaibi makhzunan masuna. Wa bil asma'i natatawassal, kwa Mungu kwa kuomba haya tunayoyataka kwa majina ambayo waradat binassin, yaliyopokewa kwa nasi ya Qur'ani, kwa nasi za hadithi, wama fil ghaibi, na yale ambayo kwamba yako katika ghaiba tusoyajua, makhzuna masuna, ambayo kwamba yamewekwa katika khazina ya Mungu yaliyohifadhiwa. Bal katika ahadith ismullahi al-a'zam yategemea na jina lako wewe mwenye kuomba, kwa dalili ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alikuja sahaba akamuuliza ma ismullahi al-a'zam, akamwambia majina mengine, akaja mwingine akamwambia ma hiyo ismullahi al-a'zam, Mungu akamwambia jina, Mtume akamwambia majina mengine. Ulama kutoa istinbat, hayo hayamo hapa, yamekuja tu. Ulama kutoa istinbat wakasema kwamba ismullahi al-a'zam yategemea na jina lako, yani hisabu ya jina lako katika zile abjad hawaz huti kaliman, ukihesabu zile sasa chukua jina la Mungu ambalo kwamba lenda sambamba na namba ya jina lako, ukariri sana jina hilo, uombee kwa jina hilo. Kuna masharti mengi ambayo wameeleza, lakini si wakati wake. Sasa fadhul arshi mahmud shaqqa lahu, Mungu alifanya ishtiqaq, aliyoko mbinguni ni Mahmud, bimaana Mwenyezi Mungu, wa hadha Muhammad, na huyo ni Muhammad. Kwa Muhammad ni mushtaqun min Mahmud. Kwa hivyo Abu Talib, Abdul Muttalib akasema inni la arju an yahmidahu ahlul ardi kulluhum, mimi natarajia watu wa ardhini wote wa muhimidi. وكانت تلك السنة التي حمل أما حمل فيها برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, mwaka hono ambao ilibebwa mimba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ilikuwa ni sanatul fathi, ilikuwa ni mwaka wa fath wal ibtihaj, na nderemo na shangwe na furaha.
Kwa nini asema fa inna quraishan, hakika ya makuraishi, kanat qabla dhalika fi jadbin wa dhiqin adhimin. Makuraishi kabla ya hapo, bimaana kabla ya mazazi ya Mtume, walikuwa wako katika jadbi. Jadbi ni chaka, hali ngumu, kumekauka. Wa dhiqin adhimin, walikuwa katika dhiki kubwa sana. Kuzawa tu kwa Bwana Mtume Muhammad, fa akhdharratil ardu, ardhi ikabadilika ikawa green, yani wa hamalatil ashjaru, miti ikaanza kubeba mimba, bimaana ikaanza kutoa mazao. Wa atahum arraghadu fi tilka sanat, kawaja wao wepesi katika maisha katika mwaka hono. Milili ikapomoka, masanamu wakaanguka kwa nyuso zao hakika na makanwa hima hima. Nyuma semaje? Thiati ikatandika baada ure wa chaka na mimea kwa hakika kuvishwa sundusia. Yani thiati ni ardhi ikatandika, bimaana ikawa khudra. Thiati ikatandika baada ure wa chaka, baada mwaka mzima urefu wa chaka kuingia kukavu, baada ure wa chaka na mimea kwa hakika kuvishwa sundusia. Wa min ajibi ma waqa'a inda wiladatihi, na miongoni mwa mambo ya ajabu yaliyotuka wakati wa kuzawa kwake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ma ruya, ni yale ambayo yamepokewa katika tarehe. Kila mwanachuoni wa tarehe ameeleza haya, kila mwanachuoni wa sira ameyazungumza haya. Yapi? Minirtijaji iwani Kisra, kule kutingisika ama kuvundika lile kuta la Kisra. Wa suquti 14 shurfa, wale masanamu 14 wakaanguka, min shurafatihi. Wadhalika, na hilo ishara ila annahu lam yabqa min mulukihim almustabiddin, hawakubakia katika watawala wao mabepari madikteta, bilmulki, katika utawala, illa 14 malika, isipokuwa ni watawala 14 tu ndio waliobakia. Maana mazazi ya Mtume amekuja mjue nyinyi katika utawala wenu baada ya watawala 14 peke yake, hao wakimalizika ishaingia katika Uislamu. Fahalaka 10 fi 4 sinin, 10 wakaondoka wakaangamia wakafa katika muda wa miaka 4 tu. Wahalaka arba'atun ila zamani Uthman radhiallahu anhu, na wale wanne waliobakia wakawaondoka mmoja baada mwingine, mmoja baada mwingine, mpaka wakati wa khilafa ya Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu. Waghidha buhairatu Tabariya bi Filastin, ukakauka ama kikakauka kisiwa ama kijimto ama mto wa Tabaria ambao kwamba ulikuweko Filastini, bihaithu sarat yabisa, kwa namna ukawa ule mto umekuwa mkavu, hakuna kabisa. Ishara ya nini? Yasema isharatan ila annahu yahsulu li ashabiha ba'sun shadid, kwamba wale walioko pale watapatikana na shida kubwa sana. Katika jumla ya mambo ya ajabu yaliyotokea ni khumudu nari Faris, kuzima moto wa Fursi. Wa kana ala ma yuqalu laha, na moto wenyewe ulikuwa ni kama vile ulivyozungumzwa kwamba laha alfu amin lam takhmud, moto wenyewe ulikuwa na miaka 1000 haukuwahi kuzima hata siku moja. Miaka 1000 throughout 24/7, miaka 1000 mzima. Karne ngapi hizo? Karne 10 sio? Yani karne, kizungu msemaje, century? Ha? Century. Century ni how many years ndio ifike century? Ha? 100 years. So 100 times 10 is equal 1000, eh? Kwa hivyo 1000 years haukuwahi kuzima hata mara moja, miaka 1000. Kama rawahu al-Baihaqi wa Abu Nu'aim wal Kharaiti fi al-Hawatif wa Ibn Asakir, hawa katika jumla ya wapokezi waliopokea hayo.
Na katika jumla waliopitia katika kuulea moto hono na waliokuwa wasimamizi wakapatiwa kazi ni Sayyidina Salman al-Farisi. Sayyidina Salman al-Farisi, mkisoma habari zake, asema yeye alikuwa ni mtu wa Fursi, wa kana abi, alikuwa babangu yeye mwenyewe akisema duhqana al-qarya, babangu alikuwa ni mkubwa wa kile kijiji na alikuwa yeye ndiye mkubwa wa ile ibada. Mimi kama mtoto wa mkubwa wa mji nikapatiwa utukufu, cheo, kumshughulikia Mungu tunayemwabudu. Nikawekwa katika ule moto, ikawa mimi nautizama ule moto, kuni hii ikipungua na kuni hii, kuni hii ikipungua, nikawekwa. Kisha katoka tarehe yake, yani akieleza tarehe yake mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Katoka, babake amemtuma siku hiyo kwenda kuchukua wanyama, akaenda mara akapita katika kanisa kabla ya tahrifu, kabla hakuja badilisho badilisho ya Taurati na Injili. Akawapata watu kufanya ibada, akaona hawa wafanya ibada si vile tunavyofanya sisi. Akayauliza uliza yale, akawa amechelewa kurudi. Aliporudi babake muuliza toka hapa, asema baba, nimepita sehemu nikapendezwa na ibada zao, nikaketi nikatazama. Baba asema akanitia kikuku cheni, akanifunga kama vile anavyofungwa mwanamwali ndani ya chupa asitoke. Wanawali wakati hono, sio wanawali wa sasa. Asema kaketi, kapata nafasi pap, nikashopoka kwa tarehe ndefu, akafika mpaka katika mji wa Madina. Njiani kule kutekwa, akauzwa, akawa ni mtumwa katika mikono ya Yahudi. Katika wasia aliyopatiwa kwamba huyo mtume wa akhiru zamani tayari ashahama, ashatoka Maka, ashakwenda, ni kwamba atahama kutoka Maka kwenda Madina. Alama yake hali sadaka ya kwanza. Alama ya pili hula tunu hadia, zawadi ukimpelekea. Alama ya tatu baina katifaihi khatamun nubuwa, baina ya mafuzi yake mawili, baina ya mabega yake mawili pana pete ya utume. Alama tatu alipatiwa Saidina Salman, alipatiwa huko kwao na wale maahbar, wale waliokuwa waelewa, waliosoma Torati na Injili, kwa sababu mtume ni an-nabii al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith, mpaka mwisho wa maelezo. Saidina Salman kwa kisa kirefu, mtume alipoingia akaenda akajaribu alama ya kwanza. Bwana, mimi ni mtumwa na nimefanya kazi, basi nimepata tenda hizi kiasi, na nimeona katika watu wanaostahili kupata sadaka ninyi wageni mlioingia. Kwa hiyo na wewe mmeuliza, mmeambiwa kiongozi wao ni wewe. Kwa hiyo mmekuletea wewe bwana kiongozi na wafuasi wako, muli sadaka yangu hii. Asema nikaketi mbali, kamtizama. Akaigawanya ile sadaka kwa masahaba wake wote, yeye hakula hata moja. Saidina Salman asema hii ya kwanza nishaipata. Kaenda siku ya pili akamwambia, nimekuletea bwana hii tunu zawadi, umeona katika watu ambao kwamba wastahili kupata hadia nini? Akampatia Mtume. Anasema kabla ya kupata masahaba nikamwona yeye mwenyewe, chukua akala, kisha akagawa masahaba. Sema hii ya pili. Sasa ya tatu kishindo. Ya tatu ni alama iliyoko kati ya mabega yake. Taiona namna gani? Nimwambie bwana nimvulie nguo, si haiwezekani. Asema siku hiyo mmeketi, Mtume ameketi na masahaba zake katika eneo la Baqi'ul Gharqad, ni katika sehemu ya Baqi'. Ameketi, nikaenda nikawa nazunguka kwa nyuma huko, nikizunguka huko, nikizunguka, akaelewa huyu hutafuta nini. Mtume akafanya kuiangusha ile rida, ile nguo ya juu aliyoivaa. Sema nikaiona kama mfano qadra baydha, kiasi cha yai imeinuka yang'ara kama mfano wa dhahabu imetuka. Sema nilipoiona sikuweza kujimiliki, nikaenda nikamkumbatia, kalia, kapiga shahada hapo hapo. Mtume akamwambia nini? Akamaliza mimi kadha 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 kadha, tarehe ndefu. Mtume akamwambia ngoja ngoja ngoja, akawaita masahaba, njoni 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 njoni. Haya, sema na hawa wasikie, sallallahu alaihi wa sallam. Sasa hono moto wa Furs kabla ya miaka 1000 ulikuwa haukuzima hata siku moja, lakini siku tu alipozaliwa Mtume ule moto pale pale Wa min dhalika aidan ma waqa'a min ziyadati hurasatu as-sama, katika jumla yaliyotuka ni kuzidi wale walinzi wa mbinguni, bishuhubi, kwa vimondo vile. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada, katika suratul Jinn yameelezwa hayo. Wa qat'u rasdi shayatin, kukatwa kule kwenda kuwinda mashaitani mbinguni huko. Wa man'ihim, na kule kuzuiliwa kwao, min istiraqi sam'i, kwenda kusikia udaku wa mbinguni, zile habari ambazo kwamba zitakupitishwa ilikuwa ukizungumza na malaika kule. Sasa majini wakienda wakisikia ile mazungumzo, wakija wakiwapatia wale marafiki zao mashetani wenzao wa kibinadamu huku chini, wale mashetani wenzao wakiwadanganya watu wanaokwenda kwa waganga, wakiambia siku fulani kutatokea jambo fulani kadha wa kadha. Ikaenda hiyo sasa, ikawa watu waenda wakiwashirikisha leo, sema hawa ni watu bana wakubwa, wajua mambo ambayo kwamba yata. Sasa ilipofika mazazi ya Mtume kulifungwa, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lisami, tulikuwa tuketi huko mbinguni kusikia habari, lakini faman yastami' alana, atakayekuwa kujaribu kusikiza sasa, yajid lahu shihaban rasada, tapata kimondo umetupiwa. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Walaqad ahsana ash-Shaqratisi haythu qala, katika washair ahsan alifanya uzuri ash-Shaqratisi aliposema ضاءت لمولده الآفاق واتصلت بشرى الهواتف في الإشراق والطفل وصرح كسرى تداعى من قواعده وانقض منكسر الأرجاء ذا ميل ونار فارس لم توقد وما خمدت مذ ألف عام ونهر القوم لم يسل خرت لمبعثه الأوثان وانبعثت ثواقب الشهب ترمي الجن بالشهب. Asema dhaat limaulidihi, iling'aa kukaenea nur kwa ajili ya mazazi yake Bwana Mtume Muhammad. Al-afaq, pambizo za dunia. Wattasalat, na zikaungana zikawa zaendelea. Bushra alhawatif, bishara ya sauti. Hatif ni sauti ambayo waisikia lakini humuone anayezungumza, ila uipatie jina ya idhafa. Hatif mar'ia ndio video call, lakini leo hakuna video, ni call tu. So bushra alhawatif, bishara za wale wenye sauti, kwa kusikika sauti, bishara. Wabasharat aljinnu biidlali zamanihi wantahikat alkahanatu wa rahibat alruhbaniya, sio watabasharat wuhushu almashariqi walmagharibi wadawabuha albahariya, bishara zikawa zaendelea, wakapanana bishara ndege waliokubara na wengine waliobora wanyama wa baharia. Fil ishraqi watifli, yani bishara zikawa zaendelea fil ishraqi, wakati wa jua kuchomoza, watifli, na wakati jua likizama. Wasarhu Kisra, na kuta lile la Kisra, tadaa, lilivundika, min qawaidihi, kutoka katika mashina yake. Wanqadha munkasiran, likapomoka hali ya kuvundika, alarja, pambizoni mwake, dha maili, likawa limeanguka hivi. Wanaru Faris, na moto wa Fursi, lam tuqad, ambao haukuwashwa tena baada hapo, ama ambao haukuwahi kuzimwa. Wama khamidat, wala haukuwahi kuzima, mudh alfi amin, toka miaka 1000. Wa naharu alqaumi lam yasili, na mto wa hao alqaum, alqaum bimaana hao watu wa Tabaria huko Palestine, ule mto haukupita ukawa umekauka. Kharrat limab'athihi, ilipomoka kwa kutumilizwa kwake Mtume, al-awthanu, masanamu, wambaatha thawaqibu shuhubi, na zikawa za shuka zile zimondo, tarmil jinna bishuhubi, zikiwatilia wale majini kwa vimondo vya moto.
Wayansibu ba'dhum dhalika ila annahu hadatha fi dhalika alwaqt zilzal adhim. Na baadhi ya ulama wa tarikh wasema katika siku alipozaa Mtume kulitokea zilzal katika ardhi kubwa sana. Qala al-Yaqubi fi tarikhi, al-Imam al-Yaqubi asema katika tarikhi yake, wa asabat an-nas zilzala ammat jami' ad-dunya, watu ikawapata zilzala ambayo ilienea dunia mzima, kuonesha kwamba machafu yaliyoko yote yataondoka. Wayurwa anna ar-Rashid arada hadma iwani Kisra, lile kuta la Kisra lilipomoka ikawa imetoka misingi yake, limepasuka pasuka, lakini likawa liko lashuhudiwa. Kila anayezungumza kwamba siku alipozaa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuta la Kisra lilinama likapasuka pasuka, akitaka kwenda kushuhudia alikuwa. Alipokuja bwana Ar-Rashid akawataka kulivunja lile kuta, faqala lahu waziruhu, waziri wake akamwambia, ambaye akiitwa Yahya bin Khalid al-Barmiki ama al-Barmiki, akamwambia ya Amir al-Mu'minin la tahdim bina huwa ayatul Islam, usivunde jengo ambalo ni aya katika Uislamu. Al-Imam al-Busiri kumalizia katika hamzia yake akisema watadaa iwanu Kisra walaula ayatun minka ma tadaa al-bina'u wa ghada kullu baiti narin wa fihi kurbatun min khumudiha wa bala'u wa uyunun lilfursi gharat fahal kana liniranihim biha itfa'u. Watadaa, likaanguka iwanu Kisra, kuta la Kisra, walaula ayatun minka, lau si muujiza kutoka kwako wewe Muhammad, ma tadaa albinau, lile jengo halingelivundika. Wa ghada kullu baiti narin, ikawa kila nyumba ambayo yaabudiwa moto ndani yake ikawa yenye kuzima. Wafihi, na ndani yake kurbatun, kukawa na matewengo, huzni, tabu, bala, min khumudiha, kwa sababu ya kule kuzima ule moto, wa balao, na ikawa balaa zimewaingilia. Wa uyunun lilfursi, na mito ya Fursi, gharat, iliweza kupotea. Fahal kana liniranihim biha itfa'u, hiyo mito ilikuwa kuingia katika yale maji ya mito ilikuwa kuingia katika ule moto ndio ukazima. Maana la hasha wakala, mto ulipotea na moto ukazima. Ayat ambazo waqa'at inda wiladati alhabib sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah taala, kama Mungu alivyowaangamiza ashabul fil katika amul fil, na Mungu inshallah awaangamize aadaul Islam walioko sasa na watakao kuja baada ya sasa, na kama yalivyotengea mambo wakati wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu na sisi asituondoshe hapa ila mambo yetu ametutengezea, haja zetu ametukidhia, swala zetu na salamu maelfu kwa mamilioni yamfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salatan tanfariju biha alkurab wa tuqda biha alhawaij wa tunalu biha alraghaib wa husnu alkhawatim wa yustasqa alghamamu binuri wajhihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamha wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak ya Allah ya hayyu ya qayyum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى